Jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Esteroda Kaduma miaka 28 kwa tuhuma za mauaji ya mtoto mdogo anayefahamika kwa jina la Brown James Kaduma mwenye umri wa miaka 7 na mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Kichiwa. Mapema leo kamanda wa polisi Hamisi Isa amekutana na waandishi wa habari ofisini kwake ambapo amesema kuwa mwanamke huyo baada ya kumhoji amesema kuwa alikuwa katika maombi ya kawaida majira ya saa 8 usiku, na katika maombi hayo akatokea ng'ombe mkubwa mweusi katika eneo ambalo anafanyia maombi, na kisha akaacha maombi na kuanza kumpiga ng'ombe huyo, na kisha ng'ombe kutoweka, na baada ya muda akagundua kuwa amemuua mtoto wa kaka yake anayeishi naye. Global News tumefika hapa katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Njombe, na hapa Kamanda Isa anaeleza zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hapa Njombe tumemshikilia mwanamama mmoja. Huyu mwanamama anashikiliwa kwa kosa la mauaji, na mauaji yenyewe ameyafanya kwa kijana mdogo. Kijana huyu anaitwa Brown James Kaduma, ana umri wa miaka 7, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kichiwa. Kijana huyu pasipo kuelewa chochote alikuwa amelala usiku. Huyu shangazi yake anajulikana kwa jina la Stroda Alberto Kaduma. Huyu dada ilipofika majira ya saa 8 usiku, dada huyu huwa ana tabia ya kufanya maombi. Eti amefanya maombi, na katika maombi yake ameona ng'ombe mkubwa mweusi amefika katika eneo ambalo anafanya maombi. Akaacha maombi, akaanza kumpiga huyo ng'ombe. Amempiga huyo ng'ombe. Baada ya kumpiga huyo ng'ombe, ng'ombe akatoweka. Baada ya muda amekuja kuonekana amefariki kijana mdogo, mtoto wa kaka yake aitwaye Brown James Kaduma. Mtoto huyu amefariki baada ya kukanyagwa kanyagwa kichwani, kujeruhiwa kichwani na mwili sehemu zote, kitu ambacho kwa kweli kisheria hakikubaliki. Tunachokisema ni kwamba sisi tunaangalia nani amefanya tukio mpaka mtoto huyu amefariki. Watoto wenzake wadogo wameona hilo tukio na wakasema walivamiwa na mashetani. Bado kuna mambo ya imani za kishirikina mkoa huu, bado kuna vitu vya aina hiyo. Tunawasihi sana wale wote wanaoamini imani za kishirikina waachane na imani za kishirikina, vinginevyo mtakuwa mnakiuka taratibu zingine ambazo zimewekwa kisheria. Kwa mfano, sasa hivi huu ni ukatili. Mtoto mdogo wa miaka 7 hawezi kujitetea. Leo hii amefariki na ameshazikwa. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wa Kichiwa waache kuamini imani za kishirikina hizi. Hapo kuna maombi ambayo ni maombi mazuri yanakupelekea mtu aishi, lakini kuna maombi yanamfanya eti mtu mwingine aonekane si salama. Hayo si maombi, ni hatarishi. Kwa hiyo tunawasihi wananchi muwapende watoto na muendelee kuwalinda watoto wakati wowote ule, pasiwepo na ile hali ya kusitasita namna ya kulinda watoto. Watoto walindwe. Na hapa huyu mama tuliyomkamata, sheria itafuata mkondo wake na taarifa dhidi ya mwenendo wa kisheria zitakuwa zinatolewa. Familia hii ni familia iko Kichiwa, na familia hii huyu mtoto aliyefariki wako wawili. Baba yao aliyewazaa hawa watoto ana ugonjwa wa afya ya akili, yaani huwa yuko punguani kabisa. Na mama ya hawa watoto baada ya kuona huyu baba anaugua ugonjwa wa afya ya akili, mama yao alishatoweka siku nyingi. Kwa hiyo hawa watoto wanakaa na babu yao pamoja na shangazi yao. Shangazi yao huwa anapenda sana kuwa na maombi ya mara kwa mara, na babu yao shughuli zake, yeye ni mkulima na shughuli zingine za kimila huwa anazifanya, lakini kwa ajili tu ya familia yake.
Wamesababisha yatokee. Hatuwezi kuamini kama ni Mungu amekubali litokee hili, siamini kabisa hilo. Lakini yawezekana ni sisi wenyewe tunasababisha haya mambo yatokee, mambo ambayo sio mazuri yatatuchafua tena. Tulikuwa tumeshayasahau toka mwaka juzi mambo kama haya jamani. Mwaka 2020 tumeyasahau haya. Huu ni mwaka 2022 yanajitokeza tena, sio mazuri kwetu.
Tayari waandishi wa habari wako hapa, yatarushwa nchi nzima kwamba kata ya Kichiwa limetokea hivi na hivi. Tuachane na haya mambo. Hata kama una imani nyingine, tusifanye mambo kama haya, hayatakiwi katika jamii yetu, yanatudhalilisha jamani. Kichiwa mpo? Tujitahidi kina mama, na hata kama ni kuwaonya watoto wetu, tuangalie namna ya kuwaonya, lakini sio kupelekea mambo ambayo yanaleta umauti ambao unatukusanyisha hivi. Mambo ya mauti tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye alituleta, atatuchukua mwenyewe, lakini sisi hapa tuonye kwa kiasi.
Hiyo mauti watu waga hawaelewi. Hiyo mauti maana yake unakwenda kwenye adhabu. Huo moto hauzimiki na wala hufi. Kwa hiyo ni afadhali sana ujiponye nafsi yako. Kwa hiyo kipindi cha neno watu, yani wengine wana kiburi cha kupita maelezo. Sijui wanajivunia fedha, sijui wanajivunia afya, sijui wanajivunia uzuri. Na kuhakikisha Mungu ndiye aliyeumba huo uzuri. Hata kama ni fedha, Mungu ndiye aliyekupa hiyo nafasi. Kwa hiyo nafasi hii ambayo unakuwa umefika kwenye msiba, heshimu taratibu. Nyuma Bwana asifiwe. Amina. Wale waliotambika wanaelewa. Huwa kuna nidhamu sio ya kawaida. Mtakuwa mashahidi. Sasa kwenye ibada ya Mungu mbona nidhamu inakuwa hamna nani? Anahubiriwa Mungu aliyekuumba. Mchungaji hapa anaposema wachawi wafe, unajua huwa anaweza kaongea neno la unabii halafu kweli wakaanza kufa. Sio kwamba ni utani. Yaani kuna wakati mtumishi anaongea neno la kiunabii halafu linatekelezeka. Kwa hiyo naomba tuwage tunachukua hatua. Hata mazingira ya msiba huu kidogo ni mazingira tatanishi. Huyu binti inaonekana kidogo ufahamu hakukaa vizuri. Huyu mama ambaye amesababisha ile ajali, ufahamu wake haukukaa vizuri. Lakini ukifuatilia haya yote, wanaofanya hii kazi ni wachawi. Niona wamama huko akisema mchungaji Bwana asifiwe, huko anajibu amina. Wa baba huko mzuki ingine utafikiri mmekula si nini? Kwani nyinyi mna uwezo kwa Mungu?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.